Point, you have to retire from your employment. Sasa kwa hii vyenye utaretire ndio the common denominator, sababu kuretire ni must, lakini sasa ku maintain your status after kuretire, hiyo ndio the key issue. One, kama ile kazi yenye unafanya na maybe wewe ni civil servant ama umeajiriwa na hizi kampuni multinationals, ukifika miaka tuseme 50 unafaa kujua ni nini hii yenye utakuwa unafanya at least ukiretire, na vyenye utakuwa unafanya unaweza kuwa unafanyia nyumbani tu, unajaribu kuicommercialize. Lakini wacha nikuambie, hata kama utakuwa personnel ama ukuwe supervisor kiasi gani ama manager ama chairman wa board ama nini, my friend, lazima utaenda nyumbani. Shida sasa ni uende nyumbani na haujazoeana na huko nyumbani, na maybe ulikuwa mkubwa wa polisi, ulikuwa daktari mkubwa. Na wacha nikwambie kitu, ni ukweli serikali inachaguaga chairman wa mabodi, but your age sasa itakuwa hata huwezi chaguliwa chairman wa board. My friend, to avoid that, kuko na mambo zenye nataka kufundisha hapa. Kitambo uretire, kama wewe maybe ni mkubwa wa polisi, jua vyenye unaweza kuanza kakazi kako ka maybe ka security, hata kama hakakupei pesa, kana keep your mind busy such that mind yako haiwezi lala ama ushindage hapo tu kwa nyumba. Ile kitu ingine ni saa hii wakati yenye uko na nguvu, ukienda kujenga nyumba yako usijenge kinyumba tu kama fala, sababu Kariuki hapa anakuelimisha. Ujenge nyumba yako design yenye saa hii. Ai, nimechanganya maneno.